Anza na gari kabla hata ya kufikiria mambo ya nyumba.
Kwa tuanze na
Anza na gari kwa sababu unaweza kununua gari hata kwa milioni 15, milioni 20, ila uwezo ukajenga nyumba kwa milioni 20, mzee.
Vistori vya mitaani vipi kama mtu wa magari ambavyo ushakutana navyo ambavyo da watu wanaamini kuhusu hivyo au unavisikia visikia na wanatamani kushana na magari, wana magari maarufu?
Okay, so kuna mambo makubwa yanazungumzwa kuhusu magari. Jambo la kwanza nawaambiaga watu, ukijisikia roho yako inatamani kumiliki gari fulani, nunua hilo gari. Kuna maneno mengi yanazungumzwa, usinunue gari fulani, usinunue nini, au usinunue gari sasa hivi, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kununua gari sasa hivi, jenga kwanza nyumba. Mimi niwaambie watu, ukinunua gari, anza na gari kabla hata ya kufikiria mambo ya nyumba.
Kwa tuanze na
Anza na gari kwa sababu unaweza kununua gari hata kwa milioni 15, milioni 20, ila uwezo ukajenga nyumba kwa milioni 20, mzee.
Ni uongo.
Umeelewa vizuri? Walau nitamuelewa mtu ambaye anasema chukua milioni 20 kafanya biashara usinunue gari, sawa.
Okay.
Ila mtu ambaye ananiambia chukua milioni 20 usiweke milioni 20 kwenye gari, kajenge nyumba, hakuna nyumba unaweza kujenga kwa milioni 20. Au sio bwana?
Tena mjini hapa.
Tena mjini, labda vijijini kweli inawezekana unapata nyumba nzuri tu, lakini kwa mjini hakuna nyumba unaweza kujenga kwa milioni 20 regardless una kiwanja Au hauna.
au hauna.
Umeelewa? Ukinunua gari sometimes inakufanya ukutane na watu ambao pengine zamani ilikuwa ngumu kuwafikia. Unajua sometimes dunia ilivyo, sisi maisha yetu, mtu anakupigia bana naishi fulani njoo, anaangalia pia, mtu anaanza kudefine umekujaje.
Umekujaje? Okay.
Umekuja kizembe, umekuja kinyonge, umekuja umerequest, umekuja na daladala. Sasa mtu umekuja na gari yako, mtu anaelewa kwamba hata kama nyumbani unakaa wewe umepanga, unajua maisha yako unaishi nyumbani, kwa sababu huwezi ukatembea na nyumba yako, nyumba yako ni siri yako. Gari ndo linaweza likakupresent, kukupatia picha fulani ambayo inakufanya ukutane na madili ama watu wa namna fulani.
Na namna fulani.
Kwa hiyo hiyo ni misemo ambayo imekuwa nasema, lakini issue nyingine ndio hiyo watu kujazana kwamba gari fulani mbaya, ukinunua gari fulani mimi hizo story waga sitaki kuamini sana, kwa sababu mbali na kuwa nimesema naangaliaga changamoto before sijanunua gari. Angalia changamoto, kama gari unaipenda nenda angalia utazimudu. Kama huwezi kuzimudu kwa muda huo, chukua gari ambalo unaona unaweza ukalimudu, ni sawa kabisa, lakini usiogope kumiliki gari kama una uwezo wa kulihudumia eti kisa changamoto fulani. So hicho ndio kitu ambacho nafikiri nimekuwa nasikia watu wengi wanazungumza kuhusu magari.